Na kwa hiyo harambee, vile huyu Korori amesema, huyu Korori alisema hapa, ako wapi huyo Korori?
Eh.
Huyu Korori alisema tufanye harambee pamoja.
Eh, Korori na tuanze maneno. Ehe, ehe. Ehe. Eh. Ehe, tumesema harambee, si ndio? Okay, ehe, continue.
Sawa, Jesus Winner.
Ehe, Jesus winner, ehe.
Na hiyo harambee nataka msikize vizuri, ndio?
Eh. Eh, tunasikia. Eh.
Nataka msikize vizuri.
Eh, tunakusikia.
Na kwa hiyo harambee,
Eh.
vile huyu Korori amesema,
Eh, eh.
huyu Korori alisema
Eh, Korori namjua huyu wa Kiambu huyo nani sema. Mhm. Eh.
Alisema hapa iwekwe polling station hapa, ndio watu msichanganywe na watu wengine, ijulikane nani amesimama wapi.
Eh. Okay, yeah, okay. Continue, continue.
Na mimi kwa hiyo mchango ya kanisa, hata mimi nataka nipatiwe polling station yangu, eh?
Ah. Uh-huh. Eh. Eh.
Milioni 5, 5 million, na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, na Mheshimiwa Rais na tumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, 5 million. Iko.
Na mimi ni mtu ya kujenga. Najenga affordable housing, najenga ingine. Chairman naitwa Isanda. Isanda ameniambia mnajenga nyumba ya father hapa, si ndio?
Every.
Karibu, karibu sana OYBN Breaking News, runinga inayokuletea machibuko, vibwaga, vituko na sarakasi. Inayokujiri ni Jesus Winner, ukipenda milioni 20, milioni 100. Imefanya Wakenya wabaki na viwazo katika akili zao, yaani Mungu wa kipendeleo, Mungu wa kipendeleo. Wakenya wamebaki vinywa wazi baada ya kasisi ajulikanaye kama Mwai kusemekana ametumukizwa milioni 20 mkononi na ingine 100, subira subira utaichukua. Watu wametoa mihemuko tofauti kutokana na suala hili lote. Je, Mungu ni Mungu wa kipendeleo? Makanisa ni magapi nchini Kenya? Asiyetamani kupewa msaada wa michangio? Tumekuwa vipendeleo. Kuna kitu kinaitwa kipendeleo, na Wakenya wameweka maoni tofauti, na wengine wakasema watavamia mahali pale, lakini kutokana na hisia za Wakenya baada ya uchumi kuangalia, kiona ya matibabu ya Wakenya, ya Wakenya, watu maisha hadharani, zaidi ya milioni 20 zinatolewa hadharani. Naona busara ni kitu cha maana zaidi. Ni kitu gani kinaendelea nchini Kenya?
Bishop Mafi, Bishop mwenye hana akili. Wewe ulipata sadaka yako ya 20 million, uligawia washirika ngapi? Hiyo jana ulipewa washirika sadaka pesa ngapi?
Hii ni mihemko ya Wakenya, matusi ya ghadhabu.
Kutokana na usuru kukalia Mkenya, utoza ushuru umekuwa wa kiwango cha juu sana. Ndio sababu Wakenya wanamehemuka na maneno kama haya.
Kwa kwa kanisa yako. Wewe ni mjinga sana. Pastor mkumbavu.
Nani atatoa Mkenya kwenye lindi hili la kipendeleo? Nikitazama naona kweli kabisa Kenya imelaliwa.
Ati Bishop Mafi. Bishop mwenye hana akili. Wewe ulipata sadaka yako ya 20 million, uligawia washirika ngapi? Hiyo jana ulipewa washirika sadaka pesa ngapi? Unasifu Ruto. Mpaka unasema waweke tallying center kwa kanisa yako.
Hakuna kasisi alichaguliwa awe kipendeleo, na hakuna mfalme au kiongozi amechaguliwa awe kipendeleo. Kiongozi huchaguliwa na kura ya moja kwa moja na kila mtu, na inapofikia kiongozi atakuwa wa kipendeleo, hakuna kasisi anakuanga na kura 5 mfukoni. Kila mtu huwa na kura yake moja, lakini inapofikia kipendeleo, kasisi hatatumikia Mungu, maana Mungu wa kipendeleo. Tunaona Eliya akikataa kupendelea Ahabu. Runinga ni yako OYBN Breaking News. Naomba usubscribe, we like, ucomment, ushare. Naomba usubscribe.
Uko na akili wewe? Mungu piga watu kama hao wakufe mapema, watuondokee, wasione hii election. Hawa mabishop ndio watatumesi. Ati Ruto ana election ya mabishop wa Catholic juu alirudisha sadaka. Sasa hii
Hii yote imekula Wakenya vichwa, imekula Wakenya vichwa. Mbona mambo mengine kama andiko lasema mkono wa kushoto kasijulise wa kulia, mbona mambo mengine twayafanya hadharani? Maandiko yanafundisha kasisi, mkono wa kulia usikajue mkono wa kushoto unavyofanya. Na Yesu mwenyewe akasema haya, akisema wengine hutoa sadaka ili waweze kujiitania katika kipendeleo. Mithali 31 mstari wa 30. Proverbs 31 verse 30. Upendeleo hudanganya na uzuri ni upatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ndiko linatuambia kipendeleo ni kudanganya mtu. Ndiyo sababu watu wameinamia miungu, maana kufuata Biblia ni kufuata neno la Mungu, na mchungaji hutumia busara. Proverbs 29:26, Mithali 29 mstari wa 26. Watu wengi hutafuta upendeleo wa mkuu, bali hukumu ya kila mtu hutoka kwa Mungu.
Eh.
Eh?
Ehe.
Niende nipangane na marafiki zangu.
Eh. Eh.
Nasikia Bishop?
Eh.
Eh. Niende nipangane mimi na marafiki zangu, tutafute milioni 100.
Eh. Okay. Mhm. Ni sawa.
Milioni 100 Wakenya wakiwa hawana matibabu. Angalia video hiyo.
Ameniambia mnajenga nyumba ya father hapa, si ndio? Na mimi ni mtu ya kujenga. Najenga affordable housing, najenga ingine, najenga ingine. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ya kujenga mimi naelewa. Sawa? So
Hatutaki kupingana na lile kiongozi analolisema, lakini mambo mengine yanaharibika kwa sababu ya kuweka mambo bayana.
Wakati Mkenya analala njaa, wakati watu wanakufa maradhi, wakati hospitali hazina madawa, lakini tunasikia ushuru ukitumika visivyo.
I hope haitarudishwa. Leta tuone. Mkikataa mnipatie na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5. 5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta tuone. Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5.
Haieleweki maana kanisa limejipata kwenye migawanyiko. Wengine wanapokea zile hela na wengine wanachukia zile hela. Wa kuaminiwa kanisani ni nani? Ni nani tutakayesema huyu ana Mungu? Wengine wanasema pesa zikuje, wengine wana heshima zao wanasema hawazitaki. Lakini unakuta watu wanasema hizo mnakataa, tunataka zije kwetu. Wa kuaminiwa ni nani na wa kukataliwa ni nani? Dunia tujifunze na nani? Ni nani wa kuweza kufunza Wakenya? Wakenya wanafujwa moyo kila kunakokucha. Uchochole, umaskini umekalia Mkenya na kipendeleo. Ndio sababu matoleo yameelekea kanisani. Nyinyi watetea kondoo mnyamazishwe, msikaongee tena, kondoo waendelee, Wakenya waendelee na kuumia. Sikiza tena.
5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta tuone.
Na watu kizazi cha tamaa, kuna kizazi cha tamaa, kuna kizazi cha tamaa.
Mkikataa mnipatie mimi mwenyewe. Mimi nimetumwa.
Tuingie tena tusikize.
Nyumba ya Father pale Bwana Isanda, sawa. Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, takutafutia shilingi milioni 5. Sawa. Sawa.
Sangirio, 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 mihemuko kwa sababu ya matoleo, Wakenya wakiumia. Sipingani na matoleo, lakini nauliza, Wakenya wataendelea kuzikwa hadi lini? Mtetezi wa mlalahoi atatoka wapi? Nataka kuhitimiza hili, niseme mihemuko tofauti na matusi yameibuka kila mahali, Wakenya wakihitaji ukweli bayana na kusema wanahitaji haki yao, haki yao, haki yao. Na kuacha na hili, subscribe, comment and like, and like, subscribe.
Alisema hapa iwekwe polling station hapa ndio msichanganywe na watu wengine, ijulikane nani amesimama wapi.
Nisome hili Mathayo 6 pale mstari wa kwanza. Mathayo 6:1. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maswara tete kwa Wakenya.
Na mimi kwa hiyo mchango ya kanisa, hata mimi nataka nipatiwe polling station yangu.
Sikiza, mpaka kituo cha kuchaguana kiwekwe kanisani. Kanisa tunaelekea wapi? Na tunafurahia. Na nakasema kanisa ndio itatafutia wasio na ajira ajira. Kila kasisi akipewa idhini ya kualika watu kwa sababu ya mahitaji ya kazi na misaada, kila kanisa itakuwa na waumini wote wake. Lakini kwa sababu ya kipendeleo, ndio mnaona makanisa kwingine yamefurika furifuri.